Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Hadha leo tuko aya 8 na 9 katika sura Ar-Ra'd, aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar 'alimul ghaibi wash-shahadati al-kabir al-muta'al. Aya hizi na tayari sio ile mara ya kwanza ambayo tulikuwa juzi. Tayeb. Basi tuko aya ya 10 na 11 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye elimu yake ni pana sana. Ilmu Allahi muhitun bikulli dhahirin wa khafi. Elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imezunguka kila kitu cha wazi na kitu kilichojificha. Siri yako unayoifanya wewe kwa Allah ni sawasawa na dhahiri yako. Yani kile kitu cha siri unachokifanya kwa Allah hakina tofauti na dhahiri. Dhahiri na siri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vyote hali yake ni hii. Anavijua vyote. Ndio akasema sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Ni sawasawa kwa nini yule atakayesirisha kauli yake, atakayezungumza kwa siri, kwa kipolepole, kwa kujificha, wa man jahara bihi, na yule atakayezungumza wazi, ni sawa sawa tu, hakuna tofauti. Hili analijua na hili analijua. Wa man huwa mustakhfin bil-laili, yule atakayejibanza usiku, katafuta mahala ukajibanza, ukaongea mambo yako kipolepole au ukafanya vitu vyako kipolepole, huyo naye ni sawa sawa na yule ambaye kwamba saribun bin nahar. Wa man huwa wasaribun bin nahar, yule ambaye atajibanza usiku na yule ambaye kwamba atatembea mchana adhihirishe mambo yake, matendo nini mchana kwenye halaiki za watu wanamuona, huyu wa mchana na huyu wa usiku, kwa Allah ni kitu hiki. Hata ujibanze wapi, Allah anakuona. Kwa hiyo yule anayetembea mchana na yule anayezungumza mambo yake usiku kwa kujibanza, wote ni sawa. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kwamba anajua, lakini pia lahu muaqabatun, lahu muaqibatun, anao huyu mwanadamu, anayo kila mwanadamu anao malaika kundi, sio mmoja wala wawili, kundi. Muaqibatun kama tutakavyoona huko mbele ni kundi la malaika ambao wanakufuatilia wewe. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi, mbele yake na nyuma yake. Yahfadhunahu min amrillah, wanamuhifadhi malaika, wanamuhifadhi huyu mwanadamu huyu kwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huna ujanja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote lile. Wewe kama ni muovu badilika tu, uwe mwema, wa ila huna uwezi kuponyoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah habadilishi yale ambayo wako nayo watu. Kama amewapa adhabu hivi au nini, matatizo fulani, hawezi kubadilisha. Hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao kwanza wabadilishe yale yaliyoko ndani ya nafsi zao, nia zao ziwe safi. Kama ni mushrikuna wabadilike wawe muwahidu, kama ni watu wa bid'a wabadilike watu wa sunna. Wa idha arada Allahu biqaumin su'a, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwatikia watu kuwatia kwenye adhabu jambo lolote baya, fala maradda la, hakuna wa kulirudisha hilo. Lakini pamoja na hivyo Allah ana subra sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuacha na jambo wewe akusemi akuulizi, lakini siku akija kukupatiliza na adhabu yake utajuta. Kwa hiyo adhabu ya Allah siku ikija Ma lahum min dunihi min wal, hakuna mlinzi yoyote ambaye atakuja kukulinda wewe, lazima Allah atakuadhibu tu. Yukhbiru ta'ala an ihatati ilmihi bi jami'i khalqi. Hapa Allah anazungumzia habari za kwamba elimu yake imezunguka viumbe vyake vyote. Wa annahu sawa'un minhum man asarra qawlahu wa man ajhara bihi, ni sawa sawa yule ambaye kwamba atasirisha kauli yake, wa man jahara bihi, na yule atakayedhihirisha kauli yake. Fa innahu yasma'uhu, yeye Allah anasikia. La yakhfa alayhi shay'un, hakuna kitu kinajificha kwake yeye. Ka kaulihi, na hii ni sawa sawa na kauli yake aliposema wa intajhar bil qawli, hata mkizungumza kwa kauli kubwa, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah subhanahu wa ta'ala yeye kwake anajua siri na kilicho jificha. Katika surati Taha. Waqala, na akasema tena katika surati An-Namli, wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Allah anajua mnavyovificha na mnavyovitangaza, Allah anajua. Qalat Aisha radhiyallahu anha, mama Aisha radhiyallahu anha asema subhana alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kusikia kwake kumeenea katika sauti zote zinazozungumzwa, yeye anasikia Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad ja'at al-mujadila, alikuja yule mwanamke ambaye alikuwa anajadiliana na mtume kuhusu mumewe. Yule aliyomwambia mume aliyomwambia mkewe, na kuona kama mgongo wa mamangu wewe. Mtume akawa mwanamke yule akaja kwa mtume akawa wanazungumza wafanyeje, maana hili neno hili ni talaka hii, sasa itakuwaje? Yule mwanamke akawa anashtakia haja zake kwa Allah, huyu mwanamume nimezaa naye na watoto, leo hii anakuja kunitamkia neno kama hili ambayo mimi ni kama mamake, kwa hiyo ina maana mimi nitalea wale watoto peke yangu, kashaniacha huyu, itakuwaje? Wanaongea kipolepole. Aisha yuko ndani ya nyumba, lakini kuna maneno akisikiliza hivi, mengine yanampita, mengine anasikia. Akasikia Allah subhanahu wa ta'ala. Mama Aisha asema mimi sisikii baadhi ya maneno, lakini akasikia Allah akiwa juu huko. Hii ni dalili kwamba Allah yuko wapi? Yuko juu. Anasema jaat almujadila, alikuja mwanamke anajadiliana na mtume, tashtaki zaujaha, akimshtakia haja mmewe, ila rasulillah, mpaka kwa mtume. Wa ana fi jambi albayt, mimi niko pembezoni mwa nyumba huko. Wa innahu la yakhfa alayya ba'd kalamiha, basi baadhi ya maneno yake akawa yanajificha kwa mimi siyasikii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasikia akiwa juu huko. Fa anzala Allah subhanahu wa ta'ala qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika amesikia Allah kauli ya mwanamke ambaye anajadiliana na wewe kuhusiana na mumewe. Watashtaki ila Allah, ashtakia haja zake kwa Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, lakini Allah jua kwamba anasikia minong'ono yenu mkizungumza na wewe mwanamke. Inna Allaha sami'un basirun, hakika Allah ni mwenye kusikia sana tena mwenye kuona. Baadhi ya ulama wanasema hii ni dalili ya wazi kwamba Qur'ani ilikuwa wakati ule ikishuka inatoka kwa Allah direct mpaka kwa mtume. Mambo ya kusema sijui inakuja ilikuja hapa Baitul Izza, Baitul Izza ikaanza kushuka kidogo kidogo, hizi kauli za Kiashaira hizi. Lakini dalili inaonyesha ilikuwa Qur'ani inashuka pale tukio likifanyika kutoka kwa Allah direct mpaka kwa mtume. Na ndio ushahidi ni huu hapa. Allah alisikia, jibu akateremsha. Elewana? Wa qawluhu wa man huwa mustakhfin bil-laili, yule anayejificha usiku akajibanza mahala akapokosa pokosa. Ha? Ai mukhtafi, mtu anayejificha fi qa'ri baitihi, ndani ya nyumba yake huko, fi dhalami, katika giza, dhalami layl, giza la usiku, taa pia akazima, ongea pole pole. Huyo vitendo vyake hivyo. Wasaribun bin nahari, ay dhahirun mashin fi bayad an-nahari wa dhiyai, mtu awaza anatembea katika weupe wa mchana na mwanga wake. Huyu anayezungumza usiku na huyu wa mchana wote ni sawa sawa tu. Fa inna kilayhima fi ilmi llahi ala sawa, hawa wote katika elimu ya Allah wote wako sawa sawa. Ukifanya usiku, ukifanya mchana, ukiongea polepole, ukiongea kwa siri, wote ni sawa tu kwa Allah. Ka kaulihi ta'ala, ni kama kauli ya Allah alivyosema, ala hina yastaghshuna thiyabahum. Basi elewa kwamba leo wanapojigubika nguo zao watu, Allah anajua. Ha? Ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun. Wa qawlihi ta'ala, wa ma takunu fi shani, haui katika jambo lolote, wa ma tatlu minhu min Qur'an, au kile unachosoma katika Qur'ani, wala ta'maluna min amali, wala hakuna matendo yoyote mnayoyafanya, illa kunna alaykum shuhuda, isipokuwa sisi tunafanya nini? Tunashuhudia hilo. Itufidhuna fihi, itufidhuna fihi, wakati mnaposhughulika nayo hayo mambo yenu. Wama ya'zubu an rabbika mithqali dharra, hakuna kitu wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharra, Hakuna kinachojificha kwa Mola wako hata chembe ya dhara. Fil ardi wala fis sama, si ardhini wala sio mbinguni. Wala asghara min dhalika wala akbar, hakuna kidogo chini ya hapo wala kikubwa zaidi ya hapo, illa fi kitabin mubin, isipokuwa kimeandikwa katika kitabu Lawh Mahfuz. Kwa hivyo mwanadamu atakana afahamu kwamba yeye anafuatiliwa. Kuna malaika wanamfuatilia ambao wanaitwa almalaikatul hafadha, kama Allah alivyosema lahu muaqibatu, anao walinzi mwanadamu anachokifanya kuna watu wanamraqib, anao walinzi min baini yadayhi wa min khalfihi, mbele yake na nyuma yake, yahfadhunahu min amri Allah, wanamhifadhi yeye kwa amri ya Allah. Ai lilabdi malaikatun yataaqabuna alayhi, yani malaika kila mja yuko na malaika ambao wanamlinda na kumfuatilia na kumhifadhi. Harasun billaili, anao walinzi wa usiku, wa harasun binnahari, na anao walinzi wa mchana. Wewe jioni, natembea peke yangu hapa mwenyewe niko katikati ya mbuga, unao utakachokifanya kinahifadhiwa. Yahfadhunahu min al-aswa'i, kuna wale wanaomuhifadhi kutokana na mabaya asimpate, wal hadithat, na matukio mbalimbali. Kama yataaqabu malaikatun akharuna lihifdhi al-a'mal, kama vile wanavyobadilishana malaika wengine kwa ajili ya kuhifadhi matendo, min khairin au shar, sasa ni khairi au ni shar. Malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahari, malaika ambao wanaingia usiku na kuna malaika ambao wanaingia mchana kwa ajili ya kulinda wewe tu. Fathnani anil yamini wa shimali, kuna wawili ambao kulia na kushoto, yaktubani al-amal, au kazi yao ni kuandika nini? Matendo. Sahibu al-yamini yaktubu al-hasanat, wa kuliani yaktubu madha? Al-hasanat, anaandika mema. Wa sahibu shimali yaktubu sayiat, na yule wa kushotoni naye anaandika maovu. Wa malakani akharani yahfadhanihi, na kuna malaika wengine wawili ambao kazi yao ni kumhifadhi huyu kiumbe, wayahrusani, na kumlinda. Wahidu min waraihi, mmoja yuko nyuma yake mwanadamu, wa akharu min qudamihi, na mwingine yuko mbele yake. Haya, ni wangapi hao tayari? Ni wanne: kulia, kushoto, mbele, nyuma. Fahuwa baina arba'ati amlakin bin nahari, kwa hiyo mchana mtu huyo anakuwa katikati ya malaika wanne, wa arba'atin akharina billaili, na malaika wanne wengine usiku. Wangapi hao? Ni wanane. Na kila asubuhi wanabadilishwa, wanaingia kwa shift kazini hapo. Badalan hao wanne wa asubuhi ni badala ya wale wanne wa jioni. Hafidhani, kazi yao ni kuhifadhi tu hao. Wakati bani wenye kuhifadhi wawili na wenye kuandika wawili, kama jaa fi sahihi, kama hilo lilivyokuja katika sahihi, inamaanisha yani sahihi al-Bukhari. Kama jaa fi sahihi, imekuja hadithi katika sahihi al-Bukhari inasema yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahari, wanabadilishana kwa nyinyi malaika kwa kulindeni nyinyi. Malaika wanaingia usiku na kuna malaika ambao wanaingia mchana. Wayajtamiuna fi salati subuhi, lakini wote huwa wanakusanyika katika sala ya asubuhi, wa salati al-asr, na katika sala ya nini? Ya al-asr. Wanakusanyika vipi? Ila asubuhi wale waliokuja kwa ajili ya kuchukua shift wakifika ndio wale wengine nao wanaondoka. Kwa hiyo kile kipindi wakati wa swala, lakini kile kipindi mtu amesimama anaswali asubuhi, pale malaika wanabadilishana. Na kipindi alasiri mtu amesimama anaswali, pale malaika tena wanakuja wanabadilishana. Kwa hiyo wanakutana asubuhi na alasiri, wanapokezana. Sasa kwa mtu ambaye kwamba ni mwenye kuswali kila siku wanamkuta huyo mtu yuko ndani ya swala. Wakija anasali, wakiondoka anasali. Na kama husali kila siku wakija na kukuta wewe husali. Kwa hiyo wewe unaandikiwa tu madhambi, madhambi, matatizo, shida na nini. Tayeb. Asema yataaqabuna, sio?
فيصل إليه الذين بارك فيكم.
Fayas'adu ilayhi, wanapanda juu kwa Allah huko, alladhina batu fikum, wale waliolala na nyinyi asubuhi hiyo. Fayasaluhum, Allah anawauliza, wa huwa a'lam bikum, hali yakuwa Allah anayajua ambayo mko nayo nyinyi, lakini anawauliza tu kusudi, kaifa taraktum ibadi, niambieni waja wangu mmewaachaje huko? Fayaquluna, wanasema atainahum wa hum yusalluna, Tumewaendea wakiwa wanasali, wataraknahum wa hum yusalluna, na tukawaacha wanasali. Haya maneno yanapatikana katika Fathul Bari jildi ya 13 kurasa wa 426. Kisha rawa al-Imam Ahmad, amepokea Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullah ta'ala, an Abdullah kutoka Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarina, hakuna mmoja yoyote katika nyinyi isipokuwa amewakilishwa naye rafiki yake karina, yani min aljinni, katika majini, wa qarinuhu min almalaika, lakini pia ana marafiki zake wengine wa kimalaika tembea nao. Qalu, wakasema watu kumuuliza Mtume, wa iyaka ya Rasulullah, ewe Mtume, hata wewe pia unaye shetani? Ha? Unaye jini, sio shetani, ni jini. Maana shetani na jini tofauti. Qala wa iyaya, akasema hata mimi ninaye jini, walakin Allah aanani alayhi, lakini Allah mimi kanisaidia wangu akasilimu, kwa hiyo ananiamrisha mema tu. Fala yaamuruni illa bikhair, mimi wangu haniamrishi isipokuwa khairi tupu. Haya maneno yanapatikana katika Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbali. Kadhalika al-Imam Muslim pia kaitoa, mashallah, hadithi nambari 2814. Hadha alhadithi infarada bihi biikhrajihi Muslim. وروى ابن أبي حاتم، لكن كبكي ابن أبي حاتم عن إبراهيم كتب إبراهيم قال كسم أوحى الله إلي نبي أوحى الله تعالى إلى نبي من أنبياء بني إسرائيل. Allah alimfunulia mmoja katika manabii wa Bani Israil, an kulli qaumi, akamwambia sema kuambia watu wako, innahu laysa min ahli qaryatin wala ahli baitin yakununa ala ta'ati llahi wayatahawwaluna minha illa ila ma'siyati llahi illa hawwala Allahu alayhim ma yuhibbuna ila ma yakrahuna. Yule nabii aliambiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala wafikishie watu katika watu wa kijiji chake au mahala pake anapoishi kwamba hakuna watu wa nyumba fulani au watu wa kijiji fulani ambao yakununa ala ta'ati llah, wanakuwa katika taa ya Allah, fayatahawaluna minha ila ma'siyati llah, wakabadilika wakaingia kwenye maasi, illa hawala Allahu anhum ma yuhibbuna, isipokuwa Allah naye anawabadilishia kile walichokipenda, ila ma yakrahuna, kutoka kwenye kile wanachokichukia. Kama walikuwa ni wema wakaingia kwenye uovu, Allah anabadilishia vile vile. Ilikuwa mwanzo ni watu wa mema, sasa anawapeleka kwenye mambo ya nini? Ya maovu. Ina maana kama wakifa wanaingia kwenye moto. Thumma qala, kisha akasema inna tasdiqa dhalika min kitabillah, sadikisho ya hilo lipo kwenye kitabu cha Allah. Akasoma aya inayosema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadilishi yale walioko nayo watu mpaka wao wenyewe wabadilike kutoka kwenye nini? Kwenye nafsi zao. Kwa hiyo muda mwingine unaweza kujikuta wewe, mbona mambo yamebadilikia, shida nini, matatizo, kumbe kuna kitu umebadilika wewe. Kuna maasi ya fulani labda unayafanya, kuna taa fulani umeiacha kujiingiza kwenye maasi au ila dhalik. Ndio unakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutandika fimbo. Asikia sasa ya Sheikh anataka mpigie kisomo mimi. Mambo yote yanayofanyika bwana hayanyooki bwana. Tokea nianze kutafuta huu mwaka wa 10 huu. Kwa hiyo Sheikh naomba unisomee, pigie kisomo kidogo ili ninyookewe. Sijui waliambiwa nani kwamba mtu akiwa mambo yake afanikiwe apige kisomo. Yaani mimi simalizi mwezi watu wanakuja kunifuata. Jamani mimi sifanyi habari hizi, mna nini nyinyi? Nendeni kwa fulani na fulani na fulani. Hao ndio watakupigieni visomo, wazee wa visomo hao. Maana hao hata kama hawajui bora kupigia hata kama kwa Allah saba chukua hiyo pesa yako. Sasa mimi sifanyi hivyo. Jamani watu wabadiliki, watu wamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wasimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ukibadilika Allah naye anakubadilishia. Nasallallahu salamata wal afia.